Ehe, wewe hapo hapo wewe. Ah, habari yako? Aha. Habari za hapa nyumbani?
Ni nzuri tu.
Sawa. Sasa bwana, mimi nimekuja hapa. Nahisi wiki moja imeisha. Sasa hapa nimekuja kwenye vitu hivyo viwili. Kama nilivyokuambia. Nilikwambia nakupa wiki moja. Narudi hapa, nikirudi hapa nikute hela yangu. Hakuna hela. Naingia ndani humu, natoa kilicho cha kwako, unaondoka. Hapa namleta mtu mwingine anaingia humu chumbani humu. Kwenye hii chumba hii panaingia mpangaji mwingine. Ah.
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Basi naomba univumilie. Yaani hapa, yaani majanga juu ya majanga. Sina hata mia. Yaani sina hata mia.
Bwana, kilichonileta hapa sijaja kusikiliza ngonjera zozote. Nilikupa wiki moja tu. Wiki moja imeisha. Nimefuata hela yangu. Yaani leo sitaki baba hao mwenye nyumba hao sijui unajua sitaki. Na naongea na wewe vya kukaa umeniangalia kama sanamu au unanirembulia. Sitaki. Nilichokifuata ni hela yangu. Hela yangu tu ndio nahitaji.
Sasa mwenye nyumba, unataka mimi niende wapi? Na mamangu ndio hivyo hivyo. Hapatikani kwenye simu, sasa mimi nitaenda wapi? Basi naomba nihurumie. Sasa mimi mimba hii tumbo mimi nitalipeleka wapi? Nitalipeleka wapi? Sina pa kwenda mwenye nyumba. Basi naomba nipe siku mbili tatu.
Unamwona huyu hapa? Huyu aliyosimama hapa. Huyu ni mpangaji mpya niliyomleta. Nilikwambia nakupa wiki moja. Nisipokuta hela humu panaingia mtu mwingine. Sasa mpangaji mpya ndio huyo.
Sasa mwenye nyumba unanifanyia nini jamani? Sina hata mpangaji wakati mimi sina hata mia jamani. Sasa mimi nitaenda wapi?
Nimekuvumilia, nimekupa wiki nzima. Wiki nzima. Hii ni nyumba. Hii ni nyumba. Nawasomesha watoto kwa kupitia hii nyumba. Miezi 6 zako zimeisha, mama, kodi imeisha. Imeisha. Nimekuvumilia sana. Mtu kama mimi utanipata wapi kwenye hii dunia ya sasa? Wiki nzima nimekupa ofa. Sawa. Sasa huyu ni mpangaji mpya. Ninachokihitaji, una hela au una hela?
Mimi nyumba sina hata mia jamani, naomba nielewe. Sina hata mia. Sasa mimi nitaenda wapi mwenye nyumba wakati mume wangu ndio hivyo hapatikani?
Sasa
Mimi nitaenda wapi?
unajua unanichanganya.
Basi ongea taratibu.
Si niongee taratibu. Mimi sio mmeo. Mimi sio mmeo. Hii ni nyumba yangu. Nimeijenga mimi. Nimeteseka mimi.
Basi mwenye nyumba, basi njoo ukae hapa tu.
Sitaki vya kukaa. Ungetaka nikae, ungetumia busara ukaniletea hela yangu. Miezi 6 zote zimeisha.
Basi mwenye nyumba.
Hela sijapata. Ninachokihitaji ni pesa.
Ongea taratibu basi ujue
Ha, wewe. Nahitaji hela yangu. Una hela au una hela?
Hela ndio sina.
Ha, hauna hela.
Eh.
Ha.
Sasa mwenye nyumba unaenda wapi?
Hii nyumba si ni ya kwangu. Nyumba ya kwangu. Hauna hela, acha mpangaji mpya aingie humu.
Sasa mimi mwenyewe naenda wapi jamani? Mwenye nyumba basi naomba unihurumie. Nihurumie basi.
Ah, mimi naona huna hela haya.
Mwenye nyumba.
Saidie. Hey, subiri.
Sina hela. Mwenye nyumba jamani.
Haya, shika mizigo yako.
Jamani mwenye nyumba. Sasa mimi mwenye nyumba naenda wapi jamani?
Shika, shika, utajijua. Wewe shika haya, utajua pa kwenda.
Mwenye nyumba.
Mpangaji huyu hapa mpya. Wewe chumba si unaiona? Ndio hii hapa.
Mpangaji karibu.
Kama tulivyokubaliana. Sawa? Chumba hii ni safi. Chumba hii ni safi. Hebu ingieni uangalie. Vua viatu kwanza. Yaani angalia, nyumba nzuri sana.
Shoga.
Si unaona ilivyo?
Pole, nikusaidie kubeba mabegi.
Si unaiona ilivyo eh?
Nisaidie kubeba mabegi nimekuomba.
Sumalizia.
Sina kusaidia jirani jamani.
Ah, sawa. Haya, njoo.
Nilikwambia lakini umeona yaliyo.
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba basi naomba unisaidie jamani, mimi nitaenda wapi mwenye nyumba? Sina pa kwenda. Hii tumbo mimi nipeleke wapi jamani? Sina ndugu. Sasa mimi naenda wapi?
Hey, walele.
Yaani wewe unavyoniambia kwamba hauna ndugu. Ungejenga nyumba ya kwako ingekuwa vizuri. Nimekuvumilia wiki nzima. Wiki nzima, miezi 6 imeisha. Imeisha.
Mwambie ujue ulikuwa unataka kodi, nilikwambia atakaba kodi.
Itakuwa wewe unamtaka mwenye nyumba. Itakuwa unamtaka mwenye nyumba wewe. Itakuwa unamtaka.
Nilikwambia yani usinitubue nikaliamsha.
Hey. Jamani, mimi sitaki.
Maana mwenye nyumba akija hapa, mwenye nyumba akija hapa
Mimi sihitaji ugomvi wenu.
Nilikwambia lakini atakufika
anakuwa anakuja kwako.
Jamani,
kooni. Wewe ulikuwa unanichamba.
Anakuja kwako.
Wewe ulikuwa unanichamba.
sitaki ugomvi wenu. Wewe cha kufanya ni kuondoka.
Sasa yamekufika kooni. Sijui naelekwa wapi mwenzie.
Itakuwa unamtaka. Kama unataka basi
Mpangaji,
Nikupe pa kulala leo.
Nichukue. Naona amekuletea
Nyumba ndio hii hapa.
Kesho
bwana mpya.
Chumba ndio hii hapa.
unakwenda na safari.
Unaweza ukaleta godoro zako kila kitu ukaweka, sawa?
Naona amekuletea bwana mpya, unaweza na mwenyewe ukammiliki.
Namuweza, namiliki.
Tumeshamaliza mkataba wetu.
Sawa.
Na wewe unalipa vizuri bwana. Mwaka mzima. Yaani umeanza mwaka mzima. Ah, wewe jembe bwana
Baba
Baba mwenye nyumba.
chukua kama.
wewe, haina shida.
Wewe baba mwenye nyumba wewe.
Ngoja nikafuate vifaa.
Kuletea mpangaji mpya.
Ah, bwana kuna mpangaji mpya huyu.
Naona amekuletea bwana mpya.
Nakuona, asante sana.
Yaani huyu tena huyu analipa vizuri huyu. Mwaka mzima.
Naye huyu kutokulipa kodi.
Huyu mpangaji mpya.
Afadhali mimi nalipa kodi.
Lakini na wewe uolewe.
Jamani, na wewe na haya kuhusu.
Mtafute mwanaume. Ah, hapana jamani.
Haya kuhusu wewe unataka unioe.
Ah, we. Hii nyumba ya ulisi. Siwezi nikakuoa wewe.
Hata kama ya ulisi sasa mimi kusema kuolewa.
Ah, we, sitaki.
Mimi nishaolewa mume ninaye.
We, mimi sitaki.
Asante kuletea mpangaji.
Dume huyu.
Ah, mweza.
Huyo bwana huyo.
Ah, asante bana.
Haya.
Bye.
Ndivyo ilivyo.
Mabegi tena. Vipi, kimekukuta nini huko?
Sasa nilikuhadisia kwamba mwenye nyumba ananidai kodi.
Ndio ikawaje?
Mwenzangu leo ndo amekuja akanitimua.
Pole shoga yangu. Jamani, wenye nyumba hawana huruma. Kwa tukikosa kodi na sisi ndio tunafukuzwa hivyo. Ila shoga yangu nauli poa sana jamani. Uchangamke hapa mjini umekaa unalialia. Tunaliona hadi kodi umefukuzwa.
Sio ulitaka nifanyeje? Mimi wangu hapo apokei. Napiga simu eti haipatikani, unataka sasa nifanyeje? Mimi kodi niitoe wapi na tumbo hili?
Pole, lakini wenyewe uliyataka. Ndio haya sasa umeyavuna. Lakini hamna shida mwana, ngoja nikuingizie mabegi yako ndani. Karibu.
Asante.
Karibu ingie ndani.
Yaani hata sina raha hata kuingia ndani. Ila tu niwe napunga punga upepo zangu hapa.
Sasa utapunga upepo hapo. Njoo ingie ndani bwana.
Wala hata usijali, mimi niko zangu hapa.
Ah, shoga yangu, mimi ngoja kwanza niende dukani. Si unajua tena na hali yako hiyo lazima nikakutafutie chochote kitu ili uweze kula. Si una njaa shoga yangu, ngoja nikupatie kwanza chakula hapo. Je, nikupikie.
Sawa, mimi nipo.
Haya, nikukute basi hapo, siogope kuwa na amani hapo ni nyumbani, sawa?
Haya, wala hata usijali.
Haya, poa.
Haya.
Shemeji, karibu.
Asante.
Yaani nimekaa ndani nasikia mke wangu anazungumza na mtu. Sasa nikaamua nitoke nione ni nani. Kumbe ni wewe shemeji. Karibu sana ise, karibu. Karibu, sisi tupo.
Asante.
Niambie shemeji za masiku.
Nzuri, mbaya.
Najua toka siku ile nimekuja nikakuta umezimia pale nyumbani. Sijawahi hata kurudi kuangalia.
Kwa tu mimi niko shemeji yangu.
Vipi unaendeleaje?
Naendelea tu vizuri.
Vipi mume mwenzangu asharudi?
Bado.
Aisee, hivi alipatwa na nini?
Hata sijui shemeji yangu.
Naona na mabegi. Vipi umetuletea mabegi au?
Hamna tu mwenye nyumba ndio kaniletea hizo, kanifukuza kisa eti kodi.
Aisee, pole sana ndugu. Aisee, pole sana shemeji yangu.
Asante.
Yaani kiukweli kwanza niseme nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu. Lakini mbali na hayo, shemeji karibu sana. Karibu, karibu sana aisee. Na mimi ninachoona ni kitu kimoja. Kwa kuwa umeshakuja hapa, hakuna kitu kinachoharibika. Sawa shemeji? Sasa shemeji, sikiliza. Mimi hapa nilivyokuona, afadhali hata mke wangu ametoka. Kuna kitu nataka tuzungumze kabla hujarudi. Unaona? Shemeji yangu, mimi kweli muda mrefu sana nimekaa nikikutamani. Unaona? Na nilivyoona umekuja hapa kidogo najisikia furaha. Na kitu kimoja ambacho nakiona, sawa? Tuende kwenye point. Kitu ambacho nakiona, shemeji, kubali tu kwenye jambo ambalo kila siku nakwambiaga kabisa, shemeji nakupenda, hutaki kunikubalia. Mimi naona hivi, kabla huyo hajarudi tumalizane hapa, sawa? Mimi naomba tufanye hivi. Naomba uwe na mimi. Unaona? Mimi nitakutunza hapa nyumbani, unasikia? Yaani kila kitu nitakupatia. Usione huyu kila siku ananitukana kwamba sitoi hela. Ila mimi hela ninazo, kuna vikazi napatapata huko mjini napiga. Kwa hela ninazo. Mimi nitakutunza, utaishi kama nyumbani au unaonaje?
Hivi shemu, nikuulize swali.
Swali la nini na kati ushafika?
Nikuulize swali.
Niulize.
Hivi unachokiongea unakijisikia vizuri kweli wewe akilini mwako?
Ni ugomvi tena?
Unataka kutuharibia undugu mimi na ndugu yangu?
Sasa sikiliza shemeji. Unaona? Mimi hapa ninapoongea niko serious. Unaona? Niko serious. Sasa mimi ninachotaka useme ni kitu kimoja. Unaona?
Kubali kuwa na mimi. Na ukikataa huwezi kuishi hapa ikiwa mimi nakupenda. Unaona? Mimi naona hivi. Kubali uwe na mimi. Au kama unahitaji kuwa na mimi useme.
Hivi Shem, ulifikiri mimi kuja hapa nimekosa pa kwenda?
Kama hujakosa kwani umekuja hapa?
Sasa kama mimi siwezi kuharibu rafiki yangu kisa wewe.
Alafu kumbe bado
Sasa mimi ngoja niondoke ili ufurahi kuishi na mke wako.
Tena sikiliza. Yaani kabla huyo hajarudi akukute ushaondoka. Subiri hapo nje, subiri. Mabegi nakuletea. Haya hapa. Tembea. Tembea na ukimkutana usimwambie kwamba nimekuuliza hicho kitu. Tutakorofishana. Unaona? Itakuharibu msepa.
Usifikiri mimi ninaweza nikaharibu udugu wangu na ndugu yangu, pumbavu zako muone.
Ondoka. Si umeshanikatalia msepa bwana. Wewe angalia watu wasije kusikia. Sepa basi.
Waje kusikia. Mwenyewe mtu mwenyewe.
Hiyo miguu iliyokuleta ndio ipeleke.
Mtu mwenyewe unalelewa. Mtu mwenyewe malio.
Usinitukane. Hapa ndipo kwangu, unasikia?
Eti kwako mtu mwenyewe malio tunalelewa.
Natamba, unasikia?
Alafu eti unatamba. Kofia yenyewe eti umenunuliwa.
Hebu ondoka basi. Toa jamu hapo. Wewe anaweza kawa anarudi hapa ghafla ikatokea shida.
Sasa wewe nikupende nikupeleke wapi wakati kila kitu unanunua?
Toka bwana, ondoka.
Naenda.
Wako mwenyewe ndio maana amekuacha.
Sijui hapa naenda wapi kwa kweli. Sina pa kwenda. Hapa mwenyewe nimekuwa jao.
Unagonga gonga hodi, yani nani mkeo hapa?
Unajua mwanangu, mimi nashangaa kitu kimoja. Hii chumba mimi ndio nilikuwa napanga hapa. Sawa. Sasa nashangaa nagonga mlango na phone unatokezea. Baada ya mlango kutokezea afu unatokezea wewe. Sijui yani, kwa hiyo wewe ndio umekuwa baba mwenye nyumba hapa?
Unatoka wapi bwana? Unatokea wapi? Hivi umeelewa au?
Unajua yani natamani nicheke, natamani nilie, natamani kwa sababu kitu ambacho mimi nakiona mbele ya macho yangu kama maigizo hivi. Sawa. Humu chumbani nimwacha mke wangu mimi. Alafu nashangaa nakuta wewe hapa.
Sasa hii chumba ni yangu mimi.
Hii jirani.
Ah. Habari ya saizi bwana?
Safi, zama
Sawa, sasa nashangaa nabisha mlango hapa baada kutoka mke wangu natoka nje basi mimi
Anakuja ananipigia kelele tu, anakuja na mke wangu, mke wangu. Nani mkeo hapa?
Blaza jamani, na jirani. Huyu alikuwa mpangaji wa kike yule aliyomtimua.
Sasa kama mtimua piga hodi taratibu.
Sasa huyu mume wake anamuulizia mke wake.
Mke wake nini anakuja anagonga gonga milango ya watu, anataka kuchomoa mlango.
Kaka hebu tulia. Unasema alimtimua?
Sasa jirani alomkuta mkeo. Mikoba hiyo. Baba mwenye nyumba alikuja akamtimua, akabeba mizigo yake ndio hivyo akaondoka zake. Kwa hiyo ndo alimkuta mke wako.
Sasa wewe Angelo alikwambia kwamba anaenda wapi?
Hata mimi hakuniaga. Alienda tu nikamwambia nikamrudisha, alikataa. Akasema popote pale nitapoona ndio nitapokaa. Wavikoba walikuja wakambebea vitu, baba mwenye nyumba akaja akambebea vitu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na wavikoba walikuja?
Walikuja akambebea vitu.
I say, huu mwaka wa kwangu.
Pole.
Sasa na wewe brother, hebu naomba nikwambie kitu kimoja. Sio kama kila mtu unayemwona ni wa kumpokea, sawa? Wewe sio kama kila mtu ni wa kumpokea. Hebu kwa sasa na maisha basi.
Unanichukuliaje mwanangu? Yaani ukitoka huko unakuja unanipigia kwa
Sikiliza, yani
Lakini na wewe usiwaelewe jirani jamani. Sisha kuelezea.
Sikiliza. Yaani kifua chako hicho mimi naweza nikakupasua muda si mrefu hapa.
Unamsikia?
Sio upumbavu.
Oh, usirudie tena unajua.
Leo nimekuheshimu.
Hebu achana mimi basi wewe achana mimi.
Leo nimekuheshimu.
Sasa jirani, sasa mimi labda hauna taarifa mfano kama za marafiki zake labda ambapo mimi naweza nikaenda nikamkuta kule.
Rafiki yake labda naenda kuulizia kwa Fati. Maana mimi hata kuniaga. Sijui tuna bifu simuelewi.
Fati ndo nani?
Rafiki yake pale nyumba ya kwanza, nyumba ya pili umefikia.
Mume wake anaitwa nani?
Ukamuulize labda mume wake rafiki yake.
Eh.
Ndio sijamjua jina.
Sasa jirani, tutawasiliana.
Pole.
Oh, unasikia?
Pole na matatizo.
Siku nyingine wewe una utaratibu.
Wewe acha ufara wewe.
Siku nyingine ukirudia.
Na wewe utulie.
Unasikia?
Kitulia kutulia kitu gani na wewe naye?
Tabia mbovu wa vijana wa watu wana mawazo yao. Shenzi hao. Nyoko.
Majirani na wenyewe. Bwana muonea huruma huyu. Nasema.
Kiukweli naumia sana kupoteza rafiki yangu. Uliniambia tuachane na hii kazi, ila mi niliona utapeli ndo kazi ambayo itatufanya tuishi zaidi mjini. Leo ndugu yangu umetangulia mbele za haki, nitafanya nini mimi? Kwa heri ndugu yangu, pumzika kwa amani. Na mimi siwezi kuishi ndani ya huu mji tena, acha nirudi kijijini nikapambane upya na maisha mengine. Pumzika salama ndugu yangu.
Si nimekuacha nyumbani wewe. Mbona tena na mabegi? Unaenda wapi?
Na wewe umeanza sasa. Yaani wenyewe chumba moja pale.
Taisha wangu.
Nimeangalia nitaishije na wewe alafu una shemu. Kasema hamna. Watu mimi niende popote pale, nikipata msaada nitafadhiliwa. Lakini kuishi pale na shemeji siwezi.
Lakini unakosea jamani rafiki yangu. Mimi nimetoka kuemea hapa nije nikupikie ule. Au kuna kitu gani umechukia pale nyumbani? Wale maneno nilikuwa nakwambia ndio maana umeumia kama kuondoka.
Sasa mbona kenyewe hakipo? Yaani hapa pale nimeamua tu mwenyewe hivi, ngoja tu niondoke.
Hapana, sio bure, itakuwa kuna shida. Niambie kuna shida gani?
Umeanza sasa na wewe uishi maneno. Yaani mimi nimekuambia hakuna kitu yaani kilichotokea. Yaani pale nimetoka vizuri tena shemu nimemwacha, nimemwaga hivi shemu bye.
Yaani kuacha hapo na shemeji yako tena uondoke hivi hivi afu naambia eti umeondoka vizuri bila shida yoyote. Mimi niambie bwana kuna shida. Itakuwa ni kuna shida sio bure. Mimi niambie bwana, wewe ni rafiki yangu, unanificha nini shoga yangu? Niambie una shida gani?
Ngoja tu nikwambie. Huyu shemeji yangu alikuwa anataka kitambo.
Eh?
Niliona nikwambie mapema, akasema naweza nikaribia ndoa yao. Kwa tu ninyamaze. Lakini leo ho anaanza kuniambia ho, yani namshukuru Mwenyezi Mungu umekuja, sijui na nini na nini. Ameanza kuniambia mambo yake ambayo yana msingi. Nikaamua hapa naweza nikaribu ndoa ya watu. Bora tu mimi nisepe. Kwa ndugu yangu, mimi pale kilichonitoa ni shemeji yangu, wala sio kingine.
Yaani mume wangu mimi akutake wewe?
Ndio hivyo.
Mbona hii ni kali? Yaani huyu mwanaume kumbe ndio tabia zake. Ndio maana mimi nilikuwa nalichukia, mimi ndani nakaa nalinyanyasa, kumbe lina tabia za vile. Kwa kweli huyu mwanaume atakuja kunitoa roho mimi.
Ndugu yangu bana, mimi acha niende. Mimi acha niende bana.
Ila hamna rafiki yangu, unaenda wapi sasa? Ukae tuende nyumbani tukayamalize huko huko.
Wewe hata usijali, nimesha ndugu yangu hapa tunaongea tupo wawili.
We tuende, mimi yule na mudu bwana. Sasa hapo unaenda wapi? Mimi ndo ndugu yako hapa peke yako.
Ikishatokea jambo hapa, uwezi ukaniangalia usoni kama ni ndugu yako.
Hamna bwana, huwezi kwenda hivi hivi ndugu yangu. We tuende, tutayamaliza yule na mudu, tuende.
Wewe hata wala usijali.
Ndo naondoka.
Eh, ndo naondoka hivyo. Kwani kutakia yaani mimi nakutakia hata maisha mema.
Yaani umshenzi. Yaani ngoja niende nimkute ataniambia. Yaani ataniambia ni kwa nini.
Maisha mema bana ndugu yangu. Mimi
Baadaye nishachanganyikiwa.